Na kutuma msakatonge, na kutuma ukawaambie. Ukifika usiache kitu, sema vyote vya kweli kutuhusu. Waambie sisi ndio wale watoto waliotusoma kwenye kitabu cha mama ntilie. Waambie kwa sasa tumekuwa watu wazima na wazazi wetu tulikwisha kuwazika kitambo kwa sababu ya kukosa pesa za kuwatibia. Wajulishe kuwa mioyo yetu safi na wala hailaumu bahati yao njema, bali napambana kila leo kuzika hizi bahati zetu mbaya. Ukifika waambie sisi sio wale wa kuitikia tawire kwenye vilinge, sisi majibu yetu ni amini kwenye nyumba za ibada. Waambie hatujawahi kuridhishwa na umasikini, ndiyo maana ndoana ya kuvua ukwasi tunairusha kwenye kila bahari ya kazi. Waambie kuchagua kazi sio desturi yenye unasaba na sisi. Waambie kama utofauti wetu na wao unatokana na sisi na wao kusoma shule tofauti, basi juhudi zetu kwa sasa ni kuwasomesha watoto wetu kwenye shule zao ili waje pambana fea, na watoto wao. Ukifika usiache kusema ulichokiona na kusikia, maana hakuna tunachoweza kuficha kwa sasa. Hali zetu zinatuweka wazi muda wote. Waambie sio kama hatujawahi kujaribu kuweka akiba kwa ajili ya kesho yetu, ila ukata unatuweka karibu sana na bahati mbaya ya kuumwa na majanga mengine yanayogharimu kila siku akiba zetu. Wafahamishe wafahamu kwa maisha yao tunayasoma vitabuni na kuyatamani, na kama itawapendeza watupe na sisi mbinu tuwe kama wao. Usiache kusema ukweli. Usiache kusema ukweli wa kwamba tunafanya kazi pengine kuliko wao, tuna akili kuliko zao, tuna karma na uwezo ambao wao hawana, lakini tushaviondoa vitu hivyo kwenye orodha ya vitu vya maana kwetu. Tumegundua duniani kitu cha maana ni hizo bahati walizonazo. Wajulishe wajue ya kwamba kwenye vitabu vya mitaala yetu tunawafundisha watoto wetu umuhimu wa kuwa na pesa kwenye maisha haya ya chini ya jua. Tunawaambia waache mambo yote na juhudi zao wawekeze kwenye namna ya kuwa tajiri. Tunawasisitiza daima kuwa pesa ndiyo jibu la kila swali katika dunia yetu hii yenye maswali magumu yanayojizalisha kila unapofumbua macho asubuhi. Kila unapofumbua macho asubuhi. Waambie kwamba kwenye jamii yetu tumetangaza uadui na yeyote anayesema kwamba pesa sio kila kitu. Wakitaka kujua labda shida yetu kubwa ni nini, waambie pesa. Waambie pesa, lakini sio za kupewa bure, maana gharama ya kupewa vya bure imetufikisha hapa tulipo. Waambie tunatafuta kwa jasho, machozi na damu na faraja yetu, na faraja yetu ni kufa tukiwa tunatafuta pesa. Waambie wasijali, wote tukiwa matajiri, hoteli za nyota tano zitaongezeka, kwa hiyo hatutajazana kwenye hizo chache zilizopo. Waambie tutashiriki karamu ya utajiri pamoja nao na tutayaishi maisha wanayoishi wao. Waambie namna pekee ya kutuzuia tusiwe kama wao ni kutuua tu. Waambie tumeamka na ndani yetu hakuna ari tu, pia kuna nguvu na nia ya kuibadili jana yetu. Waambie leo ndiyo ile kesho tuliyokuwa tukiisubiri jana, hivyo hatuisubiri kesho nyingine, tupo hapa kusubiri majibu ya muda tuliyokuwa tukiyangoja. Waambie ule muda tuliotumia kulaumu kwa kuzaliwa kwenye umasikini kwa sasa haupo tena, tunapambana kutimiza ndoto za wazazi wetu. Waambie tumeshtuka na tunawaombea heri wazee wetu waliotangulia. Kwetu sio laana wala mizimu, ni watakatifu tu kama walivyo kwao. Waambie zaidi ya Mungu mmoja hatuna mwingine ambaye ni tumaini letu. Tunakesha tukimwomba atuondolee laana ya umasikini. Ukifika waambie hata niliyosahau kukwambia, waambie.